Kulingana na ile maisha nimeishi kutoka mwaka huo mpaka siku ya leo, naweza sema ya kwamba siku ya leo ni siku yangu ya kusaliwa, ama niseme siku yangu ya leo ni siku ya kufufuka. Maana kulingana na ile changamoto nimepatana nazo, nikiwa nimetumikia kifungo ya maisha, nikiwa nimestakiwa bila kujua nimekosa nini, lakini nashukuru Mungu kwa sababu amenilinda mpaka siku ya leo. Yeyote alihusika kuprame kesi hiyo ndiposa awe njia yangu ya kupitia niingie korokoroni. Mimi hawa watu wote nimeshawasamehe, kutoka mbindi yangu toka Simwende, Anastasia Mukuru na wale wengine. Na pia nikasema ya kwamba nimewasamehe hata huyo bibi wangu anaitwa Jacqueline Zelani kwa kuchukua hiyo hatua na kuniweka jela kwa njia isiyo halali. Na pia nikasema ya kwamba nimewasamehe hata huyo bibi wangu anaitwa Jacqueline Zelani, sababu ni bibi yangu na ako na watoto wangu, atafute njia pia naye aniombe msamaha.
Namuomba tu mama mahali uko. Hakuna kosa Mungu asamehei.